Swali jingine, muhrim ikiwa atapiga msuwaki, ni ipi kauli yenu kwa mtu muhrim ikiwa atapiga msuwaki tayari na akatoka damu katika mdomo wake? Je, kinamwajibikia kitu ama kuna jambo linamwajibikia katika jambo kufanya hivyo? Sheikh anasema wamekhtalifiana, wametofautiana wanawachuoni katika swala zima la kupiga mswaki kwa mtu ambaye ni muhrim ikiwa atatoka damu katika mdomo wake. Je, kuna mwajibikia fidia au hakumwajibiki fidia? Na kutokana kwamba kupiga mswaki ni sunna ambayo kuwa inajulikana tayari, na hayo ni katika mambo ambayo kuwa inakaribia kuwa ni katika mambo ya dharura kwa mwanadamu. Sheikh anasema rai yangu mimi narajihisha ama nasahihisha rai ya wale ambao kuwa hawamlazimishi kutoa fidia, na kwa kauli kwamba ni wajibu atoe fidia, basi atoe moja tu, yani achinje mnyama mmoja tu kwa ihramu yake yote. Yani lau kama atapiga mswaki mara 5, 6, kama atapiga mswaki mara 20 katika kipindi chake chote atakachokuwa pale Maka na ihram, basi kikiwa atatoka damu mara zote hizo, atoe mnyama, achinje mnyama mmoja tu katika ihramu yake yote hiyo. Lakini kauli ambayo kwa shekhe anaona yeye anairajihisha zaidi ni kwamba hawajibikiwi kutoa damu, kwa sababu swala la kupiga mswaki ni swala la dharura kwa mwanadamu, na anapopiga mswaki kuna wengine wana meno mabovu tayari. Haya maelezo yangu hamu katika maelezo ya shekhe. Kuna wengine wana meno mabovu, wakiweka tule mswaki tayari damu zinatoka. Kwa hivyo huyo ataambiwa atoe fidia tayari. Kuna wakati mwingine unapiga mswaki, vijiti vya mswaki vile vinaingia ndani ya ufizi vinatoa damu. Kwa hivyo utakuta kauli waliosema kwamba hawajibikiwi na damu ndio kauli ambayo kuwa nyepesi kwa katika masala haya. Wallahu a'lam.